Anafika ndani, anaambiwa kaa hapa, wewe umekuja, panga lako umeliwekea sumu na ulipanga wewe na fulani mkiwa chumbani wawili, siri yenu wawili, wewe umekuja huna zaidi ya nia ya kuniua mimi. Almuhimu akajikuta ni kama mtu alikuwa amejificha sehemu fulani usiku, halafu jua likatoka ghafla bwana. Kweupe kila mtu anamuona. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alimsama, na ikawa ni sababu ya yule bwana kusilimu. Ikawa ni sababu ya yule bwana kusilimu, na akaja kuwa na manufaa makubwa sana ndani ya Uislamu. Huyu bwana alikuwa anasifika kwa akili, alikuwa na akili sana yule bwana. Na hata kwenye vita vya Badr alitumwa yeye kwenda kuwaangalia Waislamu, idadi yao, wamekaaje, manake ndio wale wapelelezi wa kijeshi. Kaenda kuchungulia, anawakuta Waislamu walivyo, hakuna mtu aliyejikinga wala jeshi hakuna, nyuma wako watu 313. Alivyorudi huku kwa Makuraish, anawaambia ya maashara Quraish, enyi Makuraish, raaitu albalaya tahmilu almanaya, nilichokiona huko kwamba hakuna namna ya kuwashinda hawa jamaa. Anajua kwamba Makuraishi wako zaidi ya 1000, ameona idadi kwamba hawa hawazidi 300, wanazidi kidogo au wanapungua kidogo. Ndivyo alivyotoa statement yake, lakini anawaambia nimeona kama vile tumezungukwa. Wallahi wale watu hawakusimama zaidi ya panga zao mkononi, na jinsi walivyo hauwezi kumuua mpaka kaua mtu miongoni mwenu. Tukifa sisi idadi yao, kutakuwa kuna raha gani ya maisha? Wacha kushindwa, tuwaue wote, lakini kila mmoja auwe mmoja tu. Tayari 300 na kitu tumekwenda, kuna raha ya maisha. Abu Jahal anamwambia wewe hujatizama kwa jicho la akili, wewe umetizama kwa jicho la uoga. Ainul jubn. Akamwambia utaona kesho yatakayotokea. Kwa hivyo Uislamu, watu walipata shida ili sisi Uislamu utufikie, waliuza roho zao. Mtu anajua mimi pale sifiki, nakatwa kichwa na kufa, lakini anakwenda kwa ajili ya la ilaha illa Allah.